Ningependa kutoa taarifa ya utendaji wa Jeshi la Polisi kwa kipindi cha mwezi wa Agosti, kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu kuwaeleza yale ambayo yanatokea, hasa mafanikio ambayo tunakuwa tumeyafikia kipindi karibia kila mwezi tunapokuwa tunakutana. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Agosti mwaka huu 2023, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kupata mafanikio makubwa katika kutekeleza majukumu yake ya kulinda maisha ya watu na mali zao, kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Mafanikio hayo ni kuendelea kufanya mkoa wa Morogoro kuwa wa amani na utulivu. Lakini kwenye operation hizi pia nakuta kwamba watuhumiwa 102 hao wamefanikiwa kukamatwa wakiwa na kiasi kikubwa cha bangi, jumla ya kilogramu 508.6 za dawa za kulevya aina ya bangi na kilogramu 2 za mirungi katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Morogoro. Miongoni mwa waliokamatwa ni Athumani Chambo, yeye ana miaka 46, mkulima na mkazi wa Ruaha Mbuyuni, ambaye alikamatwa huko kata ya Msongozi, wilaya ya Mvomero, akiwa na kilogramu 30 za bangi. Yeye alikuwa akisafirisha kwenda sehemu nyingine. Katika kudhibiti ajali za barabarani pia zinazosababishwa kwa kiasi kikubwa na uzembe wa madereva kama vile mwendokasi, kupita gari lililo mbele yako katika sehemu hatarishi kama vile kwenye kona na milima ambapo huwezi kuona gari linalokuja mbele yako. Jumla ya madereva 14,163 wamekamatwa na kutozwa faini na wengine wamefikishwa mahakamani. Kama unafahamu, eneo letu tumekuwa na operation za endelevu kwenye barabara zetu kuhakikisha kwamba tunadhibiti matukio ya ajali. Kwa hiyo jumla ya madereva hao niliowataja 14,163 wamekamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, kutozwa faini na wengine wamefikishwa mahakamani. Vile vile tuna kesi 89 hizi zimepata mafanikio kwenye mahakama zetu kwenye kipindi hiki tu cha huu mwezi wa 8. Watu wamepata adhabu mbalimbali kutumikia vifungo magerezani na wengine wamelipishwa faini, na baada ya kuwa wametiwa hatiani pia hukumu zao ni hizo kwenda kutumikia vifungo mahakamani. Mnafahamu kwamba tuna mahakama kuu saizi inaendelea hapa upande wa Morogoro na Kilombero. Kwa hiyo wapo washtakiwa ambao wametiwa hatiani na kupata adhabu. Zaidi kuna watuhumiwa wawili ambao wamepatikana na hatia wa kesi za kulawiti na shambulio la aibu. Huyu aliyeshtakiwa kwa kesi ya kulawiti yeye amehukumiwa kifungo cha maisha jela, na yule wa shambulio la aibu yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 4 jela. Na haya ni matukio ambayo yametokea katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini wapo wengine wa matukio ya mauaji nao wamehukumiwa vifungo kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia kwenye mahakama yetu. Labda kwa kumalizia tu nitoe shukrani kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Inspekta Jenerali Camillus Wambura. Napenda kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Morogoro, vyombo vya habari, vyombo vingine vya ulinzi na usalama na viongozi wa dini ambao wamekuwa na ushirikiano mkubwa na Jeshi la Polisi kiasi cha kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa wingi hadi kufikia mafanikio ambayo nimeyataja hapo juu. Lakini pia nitoe wito kwa watu wote kuacha vitendo vya uhalifu na tushiriki zaidi kwenye shughuli za maendeleo ili tujenge taifa letu.